Wewe Asambao Hussein ni pumbavu ya mutu, pumbavu kabisa, mjinga ya mutu. Hatupendi mavoice yake banduku, tuko tunaisikia. Nasikia Asambao Hussein, Mukongo amuna place, ni makaburi ya basoda toka vita vya Songa Mbele vianze mpaka leo. Wapi niambie kwenye kusha kufa basoda 2000 balizikwa hivi na makaburi yao inaonekana. Iko wapi? Tusiogope kufa. But si babembe si babantu tu kusikia ati fulani nimetoa hapo vita ba basato banachi. Ndo nini? Tunawanakana na Banyarwanda kuvita na vinapita vile. Na watu wanachukua wengine hatua. Mimi Asambao Hussein hawezi kutisha mtu maneno yake, hawezi kurudisha mtu nyuma. Ni pio. Paske Asambao Hussein ni mtu mwenye anakuwa na don. Akisema sauti yake inakuwa kina trouble watu masikio. Ile pouvoir yako papa Asambao Hussein ilishaka ile haitatumika tena na mbembe wa leo. Kwanza Mungu kweli iko Mungu. Hawezi kustahili kupata député territoire ya Fizi wewe. Hakuna kwenye ungepeleka watu. Toke Mungu alikukosesha député ili watu wajue matunda yako ya kesho. Kumbe ulikuwa unafanya yote mamfere chini kwa chini uko mtu wa Banyarwanda. Asambao Hussein kuko mtu mwenye alikosa député mu 2006. Kuonekana mkampanya yake kwa na Mnyarwanda tu, tena msomi kukushindia, mtu wa ajabu territoire ya Fizi kukushindia. Unamjua jina. Alikosa. Kisha wewe Asambao Hussein unakuja kumanke watu tu. Unakuja kusumbua akili za watu tu. Leo bakoko vilio. Bilianza leo si kwa wana Banyarwanda. Haona te massacre yenyewe iko hapo. Si Banyarwanda. Sasa tunasema tuache vita na Banyarwanda. Tusinunue madrone. Kala kule kama ni mchango wa franga ya drone zitatoka mbembe iko mingi. Kama wewe utatoa, bengine wabembe watatoa mchango wa kununua madrone. Tutanunua vifaa vya kupigana navyo vita. Nyarwanda alisikia bunduki ndo ami wake, na sisi moja kwa moja pana mkuki, bunduki ndo kila kitu. Asambao Hussein, wewe uko nyama ya mtu wewe. Hautatembea mwile bobembe ile. Mimi nakwambia hizi voice mumtumie, mwe wenyewe mko mnaleta voice za Asambao Hussein, mumtumie hizi voice zangu. Banyarwanda. Wewe unajua Mnyarwanda ni nani? Hakuna muuaji mdunia kama Mtusi. Kama Mtusi, na hakuna Mtusi mbaya kama mwenyewe tuko unaona hapo Mnyamurenge huyo. Mnyamurenge Nyenzi Ngotani. Wewe Asambao Hussein wewe na Abanyarwanda bako wewe. Bali kupatia nini? Eti ulikuwa Sauli, jina imebadilika imekuwa Paulo. Kwa nini? Kukuwa Sauli ndo ilikuwa aje na kukuwa Paulo ndo ilikuwa aje? Wewe Asambao Hussein, wewe na kusema kwako wewe. Nilikusikia mwa voice yako nilishindwa kukurepondre kabisa. Papa Rosa Babembe hapa hivi zinasimama, tutagomboa nchi yetu namna gani? Mnyamurenge tutamsahau siku gani tena mwakili? Ndio misio tuko na Babembe tuko nayo. Tutasahau Mnyamurenge aje territoire ya Fizi. Ilifu tusahau ule mtu kabisa, bakufe bakufe tu, bakufe batukufe ba mingi. Lakini tusahau Mnyarwanda. Kizazi chetu cha kesho, cha kesho kutwa kisikie kulikuwa watu wa Nyarwanda. Kisikie. Wewe Asambao Hussein wewe. Nisikuonake mimi. Na cha pili ndo message ya Babembe bapatia Asambao Hussein. Asambao Hussein, Mnyamurenge atatoka pale kuvilima. Ukatale usikatale. Na japokuwa atatoka hata mwi regime ya Tshisekedi, regime yenye itakuya itamtoa vizuri sana. Juu tunajua source ya vita mu est ya Congo, source ya vita mu Congo, source ya vita mu Congo, créateur fondateur wa hivyo vita ni Mnyamurenge. Mnyarwanda ndio mwenye alicreaka hivyo vita. Sisi tunajua vile vitu. Sasa wewe mwenyewe uko unajisikia ukuwe mfanyakazi na Wanyarwanda, ndugu yangu, utaishia bataishia kukusikia sauti, lakini yeye bulongo yako kuanzia Makobola mpaka Utobole pale Baraka, mbarabara Asambao Hussein niko anapita pale, hiyo kitu usahau, hiyo kitu Asambao Hussein usahau kabisa. Miaka ngapi tunapata gouvernement yenye tusitenere kutembea na bunduki territoire ya Fizi, tunapata gouvernement konetenire nguvu za Banyarwanda haziko. Mnyarwanda leo yuko anaomba Mungu mubembe, weye mubembe, tutaomba Mungu, tutaomba weye utuweke na amani, na bado kuna siku atakosa muda wa kutamka. Mnyarwanda tutampiga vile Tshisekedi ametupatia bunduki, hatutairudisha ile bunduki tena nyuma hata siku hata moya. Ile bunduki itakuwa pale kwenda mbele na kuendelea, ili juu ya kupiga Mnyarwanda, kuua tu Mnyarwanda, tuna besoin mwingine mtu.
Babembe atukuingia kisoda wala kuingia kimaimai ile kizalendo juu twende kuwa ba commandant de region, twende kuwa tuangalie este yote, hapana. Babembe alishika bunduki juu ya mbeo ilonga ule Mnyarwanda mwenyeko pale bokoboko na kupandisha kule Minembwe Asambwa Useni. Ndio sababu ya Mbembe kukamata bunduki kinyi Mnyarwanda alifanya kutuia wetu wa asili, kuchinja dada zetu, kutuua kila kitu kile kitu kile Asambwa Useni uko na kiota kila siku na uivu isi sasa mtumie ule Asambwa Useni bumbavu ya mtu atumie kwa Banyarwanda. Hatuna bezo ya kusema wewe ya kutumba aende kuwa sijue komanda rejo wa wapi wa wapi wa wapi. Badunia balipigana bako pale pale. Balonda balipigana na wengine na wengine, ya kutumba naye atatoka, wengine watapigana mpaka sisi na Nyarwanda kitaeleweka tu. Pale Ibokoboko ilikuwa kama ni mwingine sita, kama zilikuwa unabaki kama mmoja kama mbili, lazima kutabaki matongo. Nyarwanda kizazi chake kitasema tulikuwaka Ibokoboko mwa nafasi hii. Regime hii ya Tshisekedi kama haitomaliza nguvu ya Nyamurenge territoire ya Fizi. Regime ya pili, ukatale usikatale, vile Tshisekedi anatupatia bunduki. Ile bunduki tunakamata territoire ya Fizi, tunaanza na Nyarwanda na mkuki na mpanga. Leo tumemiliki pika M, aka karashe, papa. Kizazi kwenda kizazi rudi, tutazaliwa basujaa tu na tutapigana tu juu territoire ya Fizi na juu ya Kongo muzima. Asambwa Useni ile kutembea mufizi ulote ndoto ukuwa na lota na siku utalota umetembea territoire ya Fizi, hiyo siku uchinje kuku ukule, utabaki kusema sema hivyo tu. Tuko tunakusikia wewe nani wewe. Bufupi ni wa Kibantu, akini akili na matendo yake ni akinilotike. Ndo vile Asambwa Useni hawezi kusumbua tena watu kuvita mara yote kuna kuwaka kufa ngambo na ngambo. Si tulitumia kisoda na tuko basoda. Kama ile Fizi inaonekana iko Fizi pale juu ya batoto ya Fizi balianza kufa kupigana vita, batu wanakufa ngambo na ngambo. Banyarwanda banatuua mvita na sisi tunabaua muvita. Mebo banaingiaga kwenda kuua mpaka hadi watu yote massacre yenyewe unaona iko pale yote. Ni ya banani? Si Banyarwanda kuua raia yenyewe haina probleme nabo. Hasa una Sambwa Seni asidistre batu kwanza mavuisi ya Sambwa Seni kuwa nasikika sikika bilianza anza yeye tena. Batu walikuwa washapumzika masikio, akili pansi za batu ziko mahali ingine. Sasa ula Sambwa Seni te anakuja kutraire batu position ya batu yenye tuko nayo. Kununua drone itanunuliwa tu. Bale wenye bako na makuta babembe franga kununua drone itatoka. Eske wenyewe si wenye Rwanda pale wenyewe wako pale mangombe ndio si ndio ilikuwa nani hapo? Si ndio mitai yao yenyewe ilikuwa kununua masase kutupiga. Mangombe yao ndio yenyewe ilikuwa kununua masase kutupiga. Ile mangombe yenyewe wanafuga pale wenye Rwanda. Ndio maana Mnyarwanda ukimuia ng'ombe kilio ni cha miaka kushindia hata mtu. Sambwa Seni hata sumbua watu akili. Akale pale ni pumbavu ya mtu. Si tushamuyua na voice za Sambwa Seni hatupendi kuwa tunazisikia, na kama muko batu benye mwe barani ba admin benu muko batu benye mnajua bako banaongea na Sambwa Seni. Jua ba group ya Sambwa, kuna watu bako ma group za Sambwa Seni ndio benye bako banachukua mwachi zile politiki za kijinga babembe. Mshajua mtu huyu mtu huko ndugu yake huko nani huko mwa group papa, usitume mavoice ya Sambwa Seni tulikuwa tunaisikia, tuna besoin sauti ya Sambwa Seni sisi babembe hatuna besoin na sauti ya Sambwa, tulikuwa tunaisikia. Voice mbili za Sambwa Seni niko nazipata. Mwi group masauti yake omwe wewe uko unasema kwanza na uko unasema na ifo uchunguze. Kuna mtu mwenye alituma voice ya Sambwa Seni hapa eti kwa kutumba ameenda kuongea na watu nani na Wanyamurenge pale pale Bokoboko. Si hatuna na besoin na sauti ya Sambwa Seni kuisikia banduku. Kama mtanisikia ba admin antuka mubambie bale watu wenye bako contact na Sambwa Seni. Voice zake zisikuwa zinaingia voice za zingine, hatuna besoin ya kusikia sauti yake. Kufa sikufa, tulizaliwa juu ya kuja kutetea Kongo na tufie nchi yetu. Tukufe tukufe mia namwambia Sambwa Seni, tuliimbaka wimbo sisi, hata tukufe tukufe watazala wengine juu ya nini kutetea nchi yetu? Hata tukufe tukufe tutazala wengine. Leo watoto wa mdee mila ndio wenye bako wapigana vita. Ndio kwenye balijua kwenye kuanza vita. Na wenyewe batavimaliza tujui, bado wabembe tutazala wengine. Tukufe ili tutetee ardhi ya babu yetu.
Tukufe tunakufa ni muvita kutetea ardhi ya mababu zetu, kutetea ardhi yetu, kutetea nchi yetu Kongo. Hakuna kuogopa kufa, na kuogopa kufa ndio yenye kulisababisha babantu sana Banyarwanda batone mwiyo faso sana. Siwezi nikapeleka mtoto wangu masomo nani kukijeshe anaanza kufa. Abako wanakufa na masumu, abako wanakufa na accident na milambo na vingine vitu. Siwezi nikapeleka mtoto wangu mwenyewe nimesomesha aende kisoda. Siwezi nikasomesha mtoto wangu amepata diplome kisoda anaweza kwenda kufa. Juu ya hivyo Banyarwanda bako wanaturécupérer monde. Juu ya hivyo. Asambao sena shirudisha akili za batu nyuma banduku. Na tuna sauti, hatuna besoin na Asambwa Useni. Sisi Babembe akili yetu na nini, kama ni kufa tukufe, tutazala wengine. Naona Asambwa Useni ule ni pumbavu ya mtu. Hatustahili kumsikia. Banga kufa. Yeye alikuwa iko wapi? Na iko anafanya nini kule kwenye ile ilikuwa Fyofyoto na kuwa Paulo. Ilikuwa Fyofyoto, ilikuwa Paulo. Hatuna besoin ya kusikia sauti ya Asambwa Useni si Babembe ndugu yangu. Tutazidi kufa juu ya nchi yetu ya mababu. So sisi bangapi walikufa wamepokea zamani? Songa mbele kulikufa bangapi? 98 kulikufa bangapi? Mpaka leo kulikufa bangapi? Hapa kutoka operation ya Kutumba hapa 2017 2018 bangapi walikufa? Batu walizikwa mpaka wanaona makote ya Nemba pale nani ikiingia pale. Labda wala Asambwa sasa nafikiri sisi tuna batu wenyewe wanakufa kula tujui. Akila tutakosa kufa juu ya ardhi. Sisi kukosa kufa kwa risasi mterritoire ya Fizi. Tuhakikishe Mnyarwanda sisi naye papa Iraki, Palestina na Israeli, Gaza na Israeli. Asambwa Useni mumfikishie voice yangu. Mbavu ya mtu ula Asambwa Useni.